Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kushindwa kudhibiti matumizi ya muda wako, failure in time management. Moja ya changamoto inayowakabili vijana wengi katika siku za leo ni kushindwa kudhibiti kufikia malengo yao, ni hali ya kushindwa kudhibiti matumizi ya muda, time management. Na hapa nimeandika kuna aina tatu ya kutumia muda. Muda wako unautumia katika makundi matatu. Kundi la kwanza, tunatumia muda kupitia mawazo, our thoughts. We spend time through our thoughts, mawazo yetu. Pili, tunatumia muda kupitia mazungumzo, conversation. Tunazungumza, we spend time through the conversation that we do. Na tatu, tunatumia muda kupitia matendo, action. Yale tunayofanya, pia tunatumia muda katika yale ambayo tunafanya. Lakini tunasema haijalishi kazi unayoifanya, muda wako unatumika kupitia mambo hayo matatu. Unaweza ukatumia muda katika mawazo, unaweza ukatumia muda katika action, unaweza ukatumia muda katika maneno. Muda unapita na ukipita haurudi. Nguvu zako, jambo la tatu si pale nimesema nguvu zako za utendaji kazi zinaendelea kupungua kadri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ufanyeje? 4, dhibiti namna unavyotumia muda wako kila siku. Time goes. Kuna wakati utafika utatamani kufanya jambo fulani hutaweza, sababu muda wako ushapita. Kwa hiyo muda ulio nao sasa, it's a golden time, it's a golden chance. Ndio muda wa foundation. Tumia foundation vizuri. Weka foundation imara kwenye muda unaotumia. Kwenye jambo la tano pale nimesema usitumie muda mwingi kuwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mambo ambayo ni ya burudani tu, yasiyo na tija katika kuchochea na kufanikisha ndoto zako. Punguza kiwango cha burudani. Burudani ni nzuri, tunafurahi, tunaburudika. Weka ratiba. Mimi pia nina ratiba. Niko busy, lakini pia na ratiba ya burudani. Kusikiliza muziki, una siku za kusikiliza tu muziki. Siku za nanuaga CD zinakaa hapo, lakini kuna siku nitazisikiliza. Hata magazeti, somagi magazeti kila siku. Lakini ofisini wananunulia magazeti kila siku, wanayaweka pale. Naweza nikasoma siku ya kusoma magazeti natenga kabisa siku mbili tatu magazeti tu. Soma magazeti 20 kwa siku au 30 kwa siku. Hata 50 wakati mwingine. Mwaka mwezi wa 8 nilienda Marekani. Nibeba nguo mbili tatu tu, lakini begi lilijaa magazeti. Nimeenda nayo Marekani. Zaidi ya magazeti 150 nimesafiri nayo. Nimeenda kuyasomea Marekani kwa sababu sisomi magazeti kila siku. Lakini kuna siku nasoma. Naangalia movie, nasikizaga movie naziangalia za mambo mbalimbali, lakini sio kila siku, na muda wake. Na muda nautega kabisa, nasema siku fulani na siku fulani nitakuwa nimeenda mahali fulani Mwanza, wapi wapi, ni katika kupumzika kwangu nitachukua siku mbili au siku ngapi, nitakuwa pia naangalia movie. Nitapunguza kazi zangu naangalia movie. Burudani nimeiwekea ratiba. Burudani isichukue nafasi kubwa kuliko nafasi ambayo ingeweza kukuletea uzalishaji katika maisha yako. Punguza vitu vinavyokula muda wako mwingi na kuviingiza kwenye burudani. Burudani ziwe chache, mambo yenye tija ndio yawe mengi. Usitumie muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii, nimezungumza hiyo. Usitumie muda mwingi kulisha ubongo wako na ufahamu wako mambo ambayo yatakubomoa badala ya kukujenga. Hutaweza kuwa mtu wa mafanikio. Unalisha nini ufahamu? What do you feed your mind? Meka vitabu pale nje. Utashangaa vijana wametoka hapa, vitabu hawajanunua. Wataenda kununua chipsi. Kwa hiyo unalisha tumbo.
Badala ya kulisha ufahamu. Na akinunua vitu vya kusoma yatakuwa ni magazeti ya udaku. Umeshawahi kumkuta kijana kanunua Mzalendo? Umeshawahi kumkuta kijana kanunua Nipashe? Wachache. Walio wengi watanunua magazeti ambayo akiyasoma yatamuongezea uchafu, trash katika ufahamu, hayatamjenga. Soma vitu vingi ambavyo havikujengi. Anaenda kwenye riwaya za mapenzi, ndo atasoma kurasa zote mpaka pale mwisho anasema itaendelea wiki ijayo. Kitabu hichi cha jinsi ya kufanikisha ndoto za maisha yake hajasoma wala hana mpango nacho, ila hiyo itaendelea wiki ijayo. Anasikitika, why? Kwa nini umekatisha? You'll never be successful. Hautafanikiwa ndoto zako. Muda wako unautumia vibaya. Hautakuwa mtu mwenye maarifa. Akili yako haitakuwa imekomaa kuweza kumudu vitu vya msingi, vitu vya maana. Akili yako itakuwa teke kwa sababu ya hauna maarifa. Kwa hiyo ongeza maarifa kwa kujisomea vitabu, kujiepusha na kujaza ufahamu wako vitu ambavyo vinakubomoa badala ya kukujenga. Na pia tumesema usitumie muda mwingi, usitumie muda wako mwingi na watu ambao watakubomoa badala ya kukujenga. Sikiza kwa makini, marafiki. Who is your friend? Who is your friend? Rafiki yako ni nani? Ukiwa na rafiki yeyote anayekubomoa, mdelete. Ukiwa na rafiki anayekubomoa, mdelete. Kazi ya rafiki ni kukujenga. Sasa kuna tofauti, kuna mwingine anaweza akawa anakukosoa, anakusaisha, huyo ni rafiki, anakutakia mema. Lakini rafiki ambaye kwa makusudi, kwa hila, ni kijicho, ni wivu, hafurahii ulichopata, hafurahii unavyoenjoy, huyo sio rafiki. Mbomoe. Kama ni Facebook, block. Block. Kama ni WhatsApp, block. Rafiki anapaswa awe na sifa ya kukujenga. Rafiki hatakiwi kukutafuna. Rafiki hatakiwi kukuzunguka akaenda kukutegea mtego ili utumbukie. Block. Futa. Mimi na listi, ukiingia kwenye peji yangu ya Facebook, nina listi ya watu ambao nimewablock kwa sababu wananibomoa. Huwezi kunibackbite. If I have the problem, just tell me my problem. Lakini usiende kunitafutia mtego, usiende kusema vibaya kwa watu, usiende kunitungia maneno ya uongo, alafu ukija kwangu unanichekea, unanipa plastic smile. No, nitakublock. Hata kama ulikuwa rafiki yangu, hata kama ulikuwa unanichangia, hata kama ulikuwa unanisaidia, nenda na msaada wako. Natafuta rafiki atakaye nijenga, rafiki atakayesaidia nitoke hatua moja nipande hatua nyingine. Sio rafiki atakaye nitoa huko niko juu, anajaribu kunivuta, yani mimi napanda juu, yeye anang'ang'ania kunivuta. Block. Futilia mbali, huyo sio rafiki. Ni mamluki. Huyo ni mamluki, amekuja ndani mwako, ana rangi ya urafiki, lakini anatafuta kudestroy your life. Na jambo lingine ninasema, usitumie muda mwingi na watu wenye mawazo sawa na yako au na watu walio na mawazo chini ya kwako. Rafiki zako ni nani? Kama rafiki zako ndio wale wale, you have the same capacity of thinking. Ufahamu wenu mmoja, wote la saba. Rafiki zako wote ni wale wale ambao wewe hukumaliza shule na wao pia hawakumaliza shule.
Wewe ulikimbia masomo, wewe ulikimbia shule gani? Mimi nilikimbia Azimio. Mimi kule Muungano. Mimi pia niliacha la 6. Wewe uliacha la ngapi? Mimi niliacha la 5. Wow. You never go far. Rafiki zako wasiwe watu wa sawa na wewe, wala wasiwe watu ambao wako chini na wewe. Sisemi kwamba mtu yote ambaye sio hayuko sawa na wewe basi mtupe chini. Wako watu utashirikiana, lakini usizunguke na watu hao tu. Uwe na watu ambao unaweza ukaenda ukachota hazina. Na nitakuja kuwafundisha wale watakao kuja kwenye semina ya uongozi. Kwenye kanuni ya uongozi nasema hivi. Kwanza, ukitaka kufanikiwa, tafuta waliofanikiwa, wafanye kuwa marafiki zako. Na ukikutana na mtu aliyefanikiwa, nenda keti karibu yake. Na ukiwa karibu yake, usiwe na maneno mengi, uwe msikilizaji zaidi. Chota hazina kwa mtu aliyefanikiwa. Sasa vijana wengi hawajui siri. Akikutana na mtu aliyefanikiwa, anaanza kujieleza, anaongea, anaongea, anaongea. Utachota hazina saa ngapi? Huyu mwenzako kashafanikiwa, wewe ndo bado unasota. Sasa badala ya kutafuta siri, hivi kafanikiwaje? Atakapokuwa anaongea kuna vitu utaanza kujifunza ambavyo ndio vimemfanya yeye amefanikiwa. Hebu hivi niambie, kuna kitu uliwahi kuzungumza siku moja, I say kilinigusa. Kuna maswali kule kwenye counseling yanaitwa probing question. Unauliza tu kaswali kamoja, alafu unamfanya huyu anatiririka kwa swali moja tu. Wewe umekaa kimya. Hebu ngoja, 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 ngoja niandike. Naomba hiyo, ngoja niandike. Hivi na kalamu kweli hapa? I say point umesema ngoja niandike. Chukua hazina. Vijana wengi hawafanikiwi kwa sababu wanajifanya wajuaji. Much no. Ukikutana na mtu aliyefanikiwa, funga mdomo wako, fungua masikio, chota hazina, amimine hazina yote alionayo, akupe siri za mafanikio. Usianze kuwa tena ndo chiriku, unaongea, unajionyesha umefanikiwa, una nini. It won't help you. Juzi nilikuwa nasoma kwenye redio, nilikuwa natoa mfano wa mtu mmoja alikuja kwangu akanitafuta sana, nilikuwa kwenye kikao mahali fulani, akaniita, bwana na shida muhimu, njoo tuonane. Nikasema njoo tuonane, rafiki yangu wa zamani. Nikaenda tukaonana naye. Sasa nimekaa pale tunaongea naye, ananiuliza. Kwanza ananiambia, unajua nimeingia saa 4. Nikasema saa 4, okay. Yaani kawaida tu. Akasema, mbona sasa hata ushtuki, wewe ushasikia basi gani linaingia saa 4? Nikasema basi sasa wewe bwana ushtuki kama mtu ameingia saa 4, basi gani linaingia saa 4? Basi sikuelewi. Yaani nimeingia saa 4 kwa ndege, sijaja na basi, kuja na ndege. Nikamwambia okay. Sasa mbona hata usemi ndege gani? Kuja fast jet. Yaani sasa mimi nikajiuliza, wewe ndio wakuja kunielezea mambo ya fast jet? Yaani unanitishia fast jet. Mimi sio tu kusafiri na ndege, mimi nimeenda na ndege za kukodi. Sio wanaenda na ndege za abiria, na kodi ndege. Nimetoka Marekani, California mpaka Mexico, nchi ya Mexico, kwa ndege ya kukodi. Mimi na rubani wawili tu. Ndege kubwa, watu wawili tu. Nimetoka Kansas mpaka sijui wapi kule Jacksonville. Watu watatu, mimi, rubani na mhudumu mmoja wa ndege. Watu watatu tu kwenye ndege. Unakuja kunitambishia fast jet ya 79,000. Kumbe mimi ningeweza kuwa na kitu cha kukusaidia, mawazo, ufahamu wa kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukikutana na mtu aliyefanikiwa, usiwe na maneno mengi, fungua masikio zaidi, jiandae kuchota hazina. Kuna vitu vingi utajifunza ambavyo vitakupandisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kama utakuwa muongeaji, wewe ndio ukatawala mazungumzo, kila siku utabaki hapo hapo.
Mafanikio utayasikia tu kutoka kwa wenzako. Kwa hiyo tunasema hivi, usitumie muda wako mwingi na watu wenye mawazo sawa na wewe au wenye mawazo chini na wewe. Tafuta watu waliofanikiwa, ujifunze kutoka kwao. Na jambo la mwisho katika hiyo namba 7, namba 8 sijui. Kwa wakati mwingine tumia muda wako na watu ambao watakupatia changamoto. People who will give you challenges. Because it is those challenges that will make you stronger. Kwa hiyo usiogope challenges. Kwamba mtumishi hapo unajua hapo hujafanya vizuri, hapo umekosea. Hapo ungeongea hivi, hapo ungefanya hivi. Accept those challenges. Zitakufanya uende vizuri. Zaburi 90:12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Zaburi 3, Mhubiri 3 mstari wa 11, kila mtu amekifanya kila kitu umekifanya kizuri kwa wakati wake, tena umeiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Waefeso 5 mstari wa 15 hadi wa 17, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Wakolosai 4:5, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Na mkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.